Tunasoma neno la Mungu kitabu cha Zaburi,
Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo ca Zaburi, igitabo ca Zaburi
kitabu cha Zaburi sura yake ya 55
igice ca 55
na mstari wake wa 22.
umurongo wa 22.
Zaburi sura yake ya 55
Zaburi igice ca 55
na mstari wake wa 22.
umurongo wa 22.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Turasoma mu izina rya Yesu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Mtwike Bwana mzigo wako,
Ukorere Uhoraho umutwaro wawe,
naye atakutegemeza.
nawe azokuramira.
Hata muacha mwenye haki
Ntazokwigera akundira umugororotsi
aondoshwe milele. Amina.
kunyiganyizwa. Amen.
Hiyo ni jambo la imani.
Hii la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno ambalo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu jioni ya leo ni swali linakuuliza, unamtwika nani mzigo wako?
Ijambo Uwiteka yashize mu mutima wanje kuri uno mugoroba ni ikibazo ndakubaza: ukorera nde umutwaro wawe?
Umemtwika nani mzigo wako?
Wakoreye nde umutwaro wawe?
Na ni nani anakusaidia huyo mzigo?
Ninde ariko aragufasha kubw'uwo mutwaro?
Ni nani anafaa kuwa na huyo mzigo?
Ninde ashobora kugira uwo mutwaro?
Haya ni maneno ya Daudi.
Aya ni amajambo ya Dawudi,
Alikuwa anasema kwa ajili ya mwenye haki.
yariko aravuga kubw'umugororotsi.
Alisema kwamba umtwike Bwana mahitaji au mzigo wako,
Yavuze ngo ukorere Uwiteka imitwaro yawe, kuko yamenye neza kuko umugororotsi,
kwa sababu alielewa kwamba mwenye haki wa Mungu, Mungu akiwa upande wake hatatayarika.
Imana iri mu ruhande rwiwe, ntazonyiganyizwa.
Daudi alielewa kwamba mwenye haki wa Mungu ajapopita katika maji mengi wala hayatamugharikisha, ayajapopita katika matatizo wala Mungu hatamuacha, kwa sababu mwenye haki anayejielewa, anayejitambua mzigo wake anamtwika Bwana wa mbinguni.
Dawidi yaratahuye kuko umugororotsi w'Imana nubwo yoca mu mazi menshi ntazomurengera, nubwo yoca mu bibazo Imana ntizomureka, kuko umugororotsi amaze kwitahura, yamaze kwitahura umutwaro w'Imana yiwe.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kuna watu wako hapa wana mizigo tofauti.
Aho abantu bari hano barifise imitwaro itandukanye.
Kila aliyezaliwa na mwanamke, kila ambaye anaishi katika dunia hii, kila yeyote ambaye angali na pumzi za uhai ana mzigo ambao unamlemea.
Umuntu wese yabyawe n'umugore, umuntu wese abayeho muri ino si, umuntu wese agifise imwe muzihumeka afise umutwaro umuremereye.
Kuna wale wana mizigo ya dhambi, lakini nakwambia ukimwachia Yesu, yeye ambaye ni Bwana wa rehema, atakusamehe na utakuwa huru kweli kweli.
Hari abantu bafise imitwaro y'ibyaha, ariko ndakubwiye niwarekera Yesu, kuko ari umwami w'imbabazi, azakubabarira kandi uzaba uwidegemvya by'ukuri.
Kuna watu wana mizigo ya magonjwa, na walipokwenda hospitalini madaktari wakawaambia hautapona, wakawapatia majibu ya kuvunja moyo, wakapatia majibu ya kuwaliza.
Hari abantu bafise imitwaro y'indwara kandi baragiye ku muganga, abaganga barababwira ntabwo uzakira, babaha ibisubizo bibamena umutima, babaha ibisubizo bibariza.
Lakini acha nikuambie, huyo ni daktari amesema.
Ariko reka ndakubwire, uyo n'umuganga yavuze.
Yesu amesema nini?
Yesu amaze kuvuga iki?
Twike yeye mzigo wako, maana anaitwa Yehova Rafa, ni Mungu atuponyaye.
Wikorera umutwaro wawe Yesu Kristo, kuko yitwa Jehova Rafa. N'Imana idukiza indwara zacu zose.
Haleluya. Wengine wana mzigo wa umaskini
Abandi bafise umutwaro w'ubukene, basuzugurwa
ambao wanadharauliwa kwa sababu ya maisha duni wako nayo.
bivanye n'ubuzima babayeho.
Wengine wana mizigo ya wake zao wanawasumbua.
Abandi bafise imitwaro y'abagore babo babananije buri munsi.
Kila itwapo leo ndoa inakuwa ndoano.
Urugo ruraba urugo.
Wengine wana mzigo wa kukosa kazi, wamezunguka huku na kule, kila sehemu wakidepoze, hawapati majibu sahihi.
Abandi bafise umutwaro wo kubura akazi, barazungurutse hirya no hino, ahantu hose bariko baradepoza, ariko ntabwo bariko baronka inyishu.
Ninakwambia hao ni wanadamu.
Ariko ndiko ndakubwira abo n'abantu uyu mugoroba,
Jioni ya leo, acha kumbebesha mwanadamu mzigo wako, mtwike yeye Bwana wa majeshi.
reka gukorera abana b'abantu imitwaro yawe, gukorera Yesu imitwaro yawe, aragufasha, aragushoboza.
Atakusaidia, atakuwezesha. Haleluya,
Haleluya. Ego,
haleluya.
amena.
Mzigo wako unautwika nani?
Umutwaro wawe kuwuremeka nde?
Unautwika nani?
Uri kuwuremeka nde?
Ninamuona mwanamke mmoja
Ndiko ndabona umugore umwe
ambaye yuko katika mji wa Naini.
ari ku musozi wa Nayini,
Iko katika mji wa Naini, ambaye ni mjane.
ari mu gisagara ca Nayini, Ari umupfakazi,
Mume wake amefariki, akabaki na mtoto wake mmoja.
umugabo wiwe yarapfuye, asigarana umwana umwe, umwana nawe arapfa.
Mtoto naye akafariki. Alipofariki, watu wamejaa ndani ya nyumba yake.
Amaze gupfa, abantu buzuye mu nzu yiwe,
Kwake ikawa ni mzigo, mzigo wa maiti umelala ndani ya nyumba yake.
haba umutwaro, umutwaro w'ikigandaro, umutwaro w'ikiziga kiryamye hano.
Wanadamu wakamsaidia kulia, wanadamu wakamsaidia kuomboleza, wanadamu wakaanza kotizasio ya jinsi gani watakwenda kumzika.
Abantu baramufasha kurira, abana b'abantu bamufasha kuboroga, abantu batangura guterera y'ingene bashobora kuja kumuhamba, na komite zirakorana,
Makomite zikakusanyika, programu ya mazishi ikafanywa, wakachukua maiti wanakwenda kumzika.
porogaramu y'ikiganda yo guhamba, bafata ikiziga bagiye guhamba.
Walipofika njiani, neno la Mungu limeniambia wakakutanana na Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa kupumzisha.
Bashitse mu nzira, ijambo ry'Imana riravuga ngo barahura na Yesu, kuko ari umwami w'akaruhuko.
Akawaambia, mutie chini.
Aramubwira, mushyire hasi.
Aha, wanadamu walijua kama ni kawaida, lakini kumbe waliokutana naye ni Bwana wa uzima.
Abantu bamenyereye ko ari bisanzwe, ariko uwo bahuye nawe ni umwami w'ubuzima.
Palipo mauti anarudisha uhai, palipo kilio anarudisha kicheko, palipo dharau anarudisha heshima.
Ahari urupfu ashyira ubuzima, ahari ikiriyo ashyiraho igitwenge, ahari agasuzuguro ashyiraho icyubahiro.
Yesu akawaambia, mutie chini, mutie chini huyo mzigo ambao unawalemea, huyo mzigo ambao mnajibebesha, hiyo serke ya maiti, hiyo serke ya maiti, mutie chini, mutie chini.
Haleluya! Ni Yesu arababwira, mushyire hasi, mushyire hasi uwo mutwaro ubaremereye, uyo mutwaro muriko murikorera. Iyo sarikeye y'uwapfuye, mushyire hasi, mushyire hasi.
Yesu hawezi kukusaidia kama hujakubali kutia chini, kama hujakubali kutia chini.
Yesu ntashobora kudufasha utarashobora gushyira hasi, utaremera gushyira hasi.
Na anayetia chini anakuwa na isinye ya kushuka, anaonyesha kwamba hawezi, anaonyesha kwamba ameshindwa, anaonyesha kwamba hana msaada.
Ushyira hasi abwira ikimenyetso cyo guca bugufi, aravuga ngo jye sinshobora, aboneka yuko yananiwe, bigaragara yuko atamfashanyo.
Yesu anaona ndani, akawaambia mtie chini, akawatusha ule mzigo.
Yesu abona mu mutima, arababwira mushyire hasi, arabaruhura ujya mutwaro.
Na alipowaambia mtie chini, jambo la kwanza wakakuwa huru, mzigo ukawatoka, wakabaki peke yao.
Amaze kubabwira mushyire hasi, ijambo rya mbere babubidegemvya, umutwaro urabakugwako, basigara bonyene.
Jambo la pili, Yesu akamwambia ile maiti, simama, inuka.
Icya kabiri, Yesu arababwira, uriya
Maiti ikasimama, aliyekuwa amekufa akawa mzima, akawa hai, akamchukua akampatia mama yake.
yapfuye arahaguruka, uwari yapfuye acaba muzima, acaba muzima, aramufata acamuha nyina.
Na kutakia leo Yesu akubadilishie historia katika jina la Yesu.
Ndakufurize Yesu aguhindurira ubuzima mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Haleluya, haleluya. Sijui ni mzigo gani uko nao,
Sinzi umutwaro ufise uwo ari we, sinzi umutwaro ufise uwo ari we wakuremereye kandi wawushiriye abantu ntacyo bagufashije.
sijui ni mzigo gani umekulemea na ulipelekea watu hawakukusaidia. Acha nikwambie, hao ni watu wana mahitaji kama wewe, wana matatizo kuliko yako, wana shida zaidi yako.
Reka ndakubwire, abo ni abantu bafise imitwaro nkawe, bafise ibibazo kurusha wewe, bafise ingorane kurusha wewe.
Na asili ya mwanadamu, unapompelekea mzigo, unapompatia mahitaji yako, unapompatia matatizo yako, yeye kwa sababu hana msaada atakusaidia kulia,
Kandi uko umuntu ameze, umushyiriye umutwaro, umushyiriye ibibazo byawe, umutwara ibibazo byawe, kuko bo batagira imfashanyo, azogufasha kurira.
na kama hakusaidii kulia atakusengenya,
Atagufashije kurira, azokuvuga,
na kama hakusengenyi atakuachia njiani, kwa sababu hana msaada.
natakwamamaza azokurekera mu nzira, kuko atafashanya afise.
Lakini kuna mwanaume mmoja ambaye katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wake wa 28, anajikubali, anajiamini, anasema hivi, njoni kwangu nyote,
Ariko hari umugabo umwe yanditswe mu gitabo cy'Amatayo igice cya 11 umurongo wa 28, ariyemera, ariyemera, avuga ngo muze mwese, muze mwese,
njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
muze mwese abananijwe n'imitwaro ikomeye, nanje nzobaruhura. Amen.
Anajikubali.
Ariyemera.
Sasa mzigo wako uliupatia nani?
None umutwaro wawe uri kuri uruhande, winjira mu ishengero ufise umutwaro, ugasohokana nawo ufise umutwaro, ukaja muri Yesu ufise umutwaro, ukiraririmba ufise umutwaro, ukarisenga ufise umutwaro,
Unaingia kanisani una mzigo, unatoka kanisani ukiwa na mzigo, unakuja mbele ya Yesu uko na mzigo, unaimba uko na mzigo, unaomba uko na mzigo, unaingia kuna hubiri uko na mzigo.
ukavuga ubutumwa ufise umutwaro.
Wakikuuliza ni habari gani, mzuri kidogo,
Bakubajije n'inkuruki Ni byiza gatoya, ni byiza gatoya kuba muri kino gitaboneka.
Mzuri kidogo. Mbona siku hizi hauonekani? Ile magonjwa yangu ililamuka tena. Zile shida zangu zililamuka tena.
Za ngwara zanje za bya bibazo byanje, abamaze kwitahura, abamaze kumenya ibanga, nubwo umubiri wonanirwa,
Waliojitambua, waliojua siri, hata kama mwili unaharibika, hata kama ukipigika, nitakwambia niko mzima, kwa sababu si mimi naishi, ni Kristo ndani yangu.
nubwo wobabazwa, ndakubwira ko ndi muzima, kuko ibanga afise ikiri muri jewe.
Hata kama mwili unaharibika, namtwika Yesu, na aliyemtwika Yesu hajishuhudiaki magonjwa.
Nubwo umubiri ubabaye, ndawukorera Yesu. Uwakoreye Yesu ntabwo yamamaza ingwara.
Unampatia nani mzigo wako?
Uhaye ndi umutwe, ukoreye ndi umutwaro wawe,
Unapatia nani mzigo wako?
Uhande umutwaro wawe.
Ulipotea njia, ukampatia mwanadamu mzigo wako, ukajua atakutunzia siri, lakini leo unakuwa kuma réseaux sociaux.
Watakaye inzira, uhama umwana w'umuntu umutwaro wawe, wibaza ko akubikira ibanga, ariko uno munsi uri ku kibuga, ingorane zawe ziri ku mbuga,
Shida zako zinakuwa kuma réseaux sociaux. Shida zako ziko mumaligala, kwa sababu ulimpatia mwanadamu.
ibibazo byawe biri mu marigara, kuko wikoreye umutwaro w'umwana w'umuntu.
Mwanadamu hana kapasite ya kukusaidia.
Umwana w'umuntu nta buremere afise bwo kugufasha.
Mwanadamu hana uwezo wa kukutunzia magumu.
Umwana w'umuntu ntafise hano kubikira ibanga.
Mwanadamu hana uwezo wa kukutunzia siri.
Umwana w'umuntu nta hantu afise ho kubikira ibanga.
Ni mwanaume umoja tu ambaye ni Kristo Yesu.
N'uyu mugabo umwe gusa ari Kristo Yesu, avuga ngo nimuze mwese, nimuzane, jewe ndakuruhura.
Anasema leta, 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 mimi nitakupumzisha. Hakuna mtu alishawahi kusema hicho isipokuwa Yesu ye peke.
Nta muntu n'umwe aramaze kuvuga uko atari Yesu wenyine.
Toa macho kwa watu, toa akili kwa watu.
Kura amaso ku bantu, kura ubwenge bwawe ku bantu.
Ni kweli unapigika, ni kweli unapitia magumu, ni kweli unapitia krizi, ni kweli unapitia jangwa.
Nibyo urakubititse, nibyo ukuraca mu bibazo, nibyo ukuraca mu bukene, nibyo ukuraca mu bugaragwa.
Toa macho kwa wanadamu.
Kura amaso ku bana b'abantu.
Neno la Mungu linasema alaaniwe mtu yule anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huyo alaaniwe.
Ijambo ry'Imana riravuga aravumwe uwizigira umwana w'umuntu no kumugira ifarasi yiwe. Uyu aravumwe.
Toa macho kwa watu, weka macho kwa Yesu ambaye ni rafiki wa kweli, ambaye habadiliki, ambaye alisema nitakupumzisha.
Kura amaso ku bantu, ahanga amaso Yesu, kuko ari umukunzi w'ukuri, ni we adahinduka, ni we yavuze ngo aza kuruhura, kandi niyakuruhura Yesu, abantu bose bazabishingira intahe.
Na akikupumzisha Yesu, watu wote watayashuhudia. Walio na Kristo wana ushuhuda.
Haleluya!
Mtwike Yesu shida zako, atakusaidia.
Ukorere Yesu imitwaro yawe kandi azogufasha.
Wewe ni mbarikiwa.
Wewe warahezagiwe.
Simama tuombe Mungu.
Amena.
Simama tuombe Mungu.
Asante Yesu. Haleluya.
Ulisema.